Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Mussa Soa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu. Ukiona ishara hizi tano katika mwili wako, basi jua Mwenyezi Mungu anazungumza na wewe. Ukiona ishara hizi tano, basi jua Mungu anazungumza na wewe. Ukiona ndoa imedumu, basi sio ndoa ya watu waliopendana, bali ni ndoa ya watu waliovumiliana na kusameheana. Je, ni ishara zipi tano ambazo ukiziona ndani ya mwili wako zitakujuza kwamba au kukujulisha Mungu anazungumza na wewe? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Ishara ya kwanza, ukiona umelala usiku wa manane, mara ghafla umeshtuka tu na usingizi wako ukakata, basi jua Mungu anahitaji kuzungumza na wewe na kuna kitu cha hatari amekiona katika maisha yako. Anahitaji ufanye ibada na ufanye dua njema za kumtaja yeye Mwenyezi Mungu na utukufu wake, ili aweze kukukinga na vita za kishetani, ili aweze kukukinga na vita za kichawi, na ili aweze kukufungulia milango yako ya mafanikio. Namba mbili, kwa mfano ukiwa umelala unaota jambo au tukio fulani na lile tukio linakuja kutokea katika uhalisia wa maisha ya kidunia. Kwa mfano umemotea fulani anaumwa, haipiti siku kadhaa kweli yule mtu anakumbwa na maradhi. Unaota mtu fulani amekutwa na hatia hii na kweli ile hatia inakuja na mkumba. Au unaota fulani amefukuzwa kazi na baadaye kweli anafukuzwa kazi. Au unaota wewe umefukuzwa kazi na kweli baadaye unapata anguko la kufukuzwa kazi. Au upo katika hali ya kawaida au upo katika hali ya ndoto, unamfikiria mtu fulani hivi, mara ghafla yule mtu unashangaa anakupigia simu au anakutumia ujumbe kwenye message. Ukiona uko na dalili hizo, basi jua Mungu huwa anazungumza na wewe katika imani kubwa sana, na kuna kitu cha thamani kikubwa kipo ndani ya mwili wako alichokuwekea. Ishara ya tatu, ukijiona ndani ya mwili wako unakuwa na mihemko ya unapomwona mtu anakuwa na tatizo, unatamani kumstiri na kumsaidia hata kama wewe huwezo una. Au umeenda kuangalia TV ukaona kuna mtu anafanya maombezi au anafanya dua kumwombea mtu fulani hivi ili aondokane na matatizo, unajikuta kama ni wewe unatamani ndo ungekuwa yule mtu anayefanya dua pale, unatamani kwamba wewe ndo ungekuwa unafanya zile dua au yale maombi. Basi jua Mwenyezi Mungu anazungumza na wewe na Mwenyezi Mungu yupo karibu na wewe na kuna kitu cha thamani amekiweka ndani ya moyo wako. Ukimwona mtu amekumbwa na tatizo na linamtesa na unatamani kulibeba liwe kama la kwako, au umemkuta mtu anateseka na majaribu kadhaa, analia, unajikuta wewe ndani ya moyo wako pia unaingiwa na huzuni, unatamani kama ungelikuwa na uwezo ungemtatulia lile tatizo. Au umemkuta mtu anapitia nyakati ngumu za kimaisha, anadharaulika au ananyanyaswa, unatamani kama yale manyanyaso yasimfike, basi jua wewe ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama nilivyosema, anazungumza na wewe kwa nyakati zote. Ukiona unapokuwa katika ibada na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa majibu juu ya kile kitu ulichomwomba na unapata matokeo ndani ya siku tatu, basi jua Mwenyezi Mungu kuna kitu cha thamani amekiweka ndani ya mwili wako na Mwenyezi Mungu anazungumza na wewe. Kwa mfano, mtu fulani umemwona amekumbwa na matatizo, ukakaa kitako ukaanza kufanya dua kumwombea kwa njia za siri pasipo kumwambia fulani kwamba unamwombea, Na baada ya siku kadhaa unamwona yule mtu tatizo lake limekwisha. Au kwa mfano unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupatie mke mwema mwenye kuifahamu dini, au Mwenyezi Mungu akupatie mume mwema mwenye kuifahamu dini, na haipiti siku tatu wala wiki, mara ghafla Mwenyezi Mungu anakukutanisha na mtu ambaye mwenye dini na anahitaji kuwa katika mahusiano na wewe. Basi jua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na wewe katika nyakati zote. Kwa mfano, upo barabarani unatembea, ghafla ukakutana na kitu kizuri kikakuvutia, na wewe ukawa huna uwezo wa kukimiliki kile kitu, yani hali yako ni duni. Lakini haipiti wiki, unajikuta ghafla Mwenyezi Mungu anakujalia kipato na unaenda kukimiliki kile kitu ambacho ulitamani kuwa nacho. Basi jua Mwenyezi Mungu kuna kitu cha thamani amekiweka ndani yako, na Mungu anazungumza na wewe, na unahitajika. Utakapojijua uko hivyo, basi jitahidi sana kuwapa msaada na watu wengine wasiyejiweza. Unajikuta asubuhi unaamka huna hata shilingi 100, unawaza mimi na familia yangu tutakula nini leo, tutapata wapi riziki ya kuweka kitu chochote tumboni? Mara ghafla unapokea simu au inatokea kazi, unapata riziki ya chakula. Unachotakiwa kufahamu kwamba Mwenyezi Mungu kuna kitu cha thamani amekiweka ndani ya mwili wako. Au unajikuta unapata mtihani mzito, mwanao anapata maradhi, au mzazi wako anapata maradhi, au mtu wako wa karibu anapata maradhi, na inahitajika fedha, na ukiangalia ile fedha inayohitajika kwa ajili ya matibabu wewe huna, unajiuliza nitapata wapi hii fedha? Au unapata mtihani wa kudaiwa kodi, unaitafuta kwa muda mrefu ile kodi ya mwenye nyumba unaikosa. Siku zimebaki siku tatu, usiku wa ulali na msongo wa mawazo, unatafakari niende wapi, niingilie wapi, niweze kupata hii fedha nisije kudhalilika. Lakini ghafla unatokea msaada pasipo kujua umetokea wapi, unajikuta umelipa kodi au unajikuta umepata fedha na ukaenda kutatua matatizo ya mgonjwa na akapata matibabu. Basi jua Mwenyezi Mungu yupo ndani yako na Mwenyezi Mungu anazungumza na wewe. Ishara ya tano, ukijikuta unakosa amani katika pahala unapoishi, moyo wako unaingiwa na huzuni, ghafla unakumbwa na msongo wa mawazo, unaingiwa na simanzi katika nafsi, unakosa furaha na mume wako uliye naye, unakosa amani na mkeo ndani ya nyumba, unatamani kuondoka katika lile eneo na kwenda kuishi pahala pengine. Mara ghafla unajikuta unakosa hata amani kupitia kazi unayoifanya. Ukiona ishara hizi mpaka inapofika usiku wa manane, hata ukilala unakuwa na msongo wa mawazo zaidi, unakosa usingizi, unapoteza mpaka hisia na mpenzi uliye naye, unahisi kama upo katika sehemu hatarishi ya maisha yako na unatamani kuondoka ukaishi mbali kabisa. Basi jua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna kitu cha thamani amekiweka ndani ya mwili wako na anakukumbusha kihisia ukumbuke. Inawezekana umeacha ibada, inawezekana umepunguza kufanya dua za maombi kwa ajili ya ulinzi. Mwenyezi Mungu anakukumbusha pale ulipoteleza ili uweze kuwa sawa, ili uweze kujikinga na vita iliyopo mbele yako, au ili uweze kujikinga na shida na majaribu ambaye yanahitaji kujitokeza mbele yako. Kama unasumbuka na changamoto mbalimbali katika mgongo wa ardhi, unahitaji dawa za mvuto katika biashara yako, unahitaji kuwa na mvuto kwa mkeo au kwa mumeo, unahitaji kuwa mtu wa mafanikio kupitia kile kitu unachokifanya. Daktari Mussa ofisini kwangu hapa kuna kila aina ya madawa. Kuna dawa za kumrudisha mpenzi aliye mbali na kuna dawa za kuitunza riziki yako unaipata Ili unapokuwa unaishika ile pesa basi isiwe yenye kuingia na kutoka. Kama unasumbuka na changamoto mbalimbali katika mgongo wa ardhi, unahitaji kuwa mtu wa mafanikio, unahitaji kufanikiwa kupitia kazi unayoifanya, unahitaji mvuto wa biashara, unahitaji mvuto wa mapenzi, umvutie mkeo au mumeo, au unasumbuka na changamoto za kukosa kazi. Daktari Mussa ofisini kwangu kuna kila aina ya madawa. Kama unasumbuka na chuma ulete katika biashara unayoifanya na unahitaji kuwa ni mtu ambaye huizuia chuma ulete katika kazi unayoifanya. Kama unahitaji kuwa na pete za bahati, pete za majini, kama unahitaji dawa za kukubalika kwa matajiri kupitia kazi unayoifanya, au uwe na kauli ukizungumza wale matajiri wao wenye kukutekelezea. Kama upo nje ya nchi unahitaji kuwasiliana na mimi Dr. Mussa, usisite kubonyeza namba alama ya jumlisha 255784120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, usisite kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.